Niombee. Wakati mwingine nikikaa naona roho, yaani roho inachoka, roho inachoka,
Roho inachoka. Aje sasa?
yaani ninakosa amani ndani yangu, nashindwa kujua shida iko wapi.
Inachoka aje? Unakosa, unakata tamaa, unachoka kiaje sasa?
Yaani ninakata tamaa na then kisha ninakosa amani kabisa.
Umeoa?
Sijaoa.
Una miaka mingapi?
Niko na miaka 24.
Mungu akufungulie njia. Na kazi, una kazi?
Sina kazi.
Mwinulie mkono, mwambie kwa jina la Yesu, milango yako ya kikazi na maisha na ndoa, chochote unahitaji ufunguliwe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante mwanangu, Mungu atakupa kibali.
Alafu kisha tena nilikuwa nimesahau kuambia siku ya Jumapili iliyopita, mimi natoka sehemu za Busia kule maeneo ya Teso. Kuna mchungaji kutoka kwetu pia anahudumu kwa hii kanisa. Sijui.
Hebu mbadilishie microphone, mpe ingine. Hiyo inaongea na sauti. Karibu, endelea.
Kuna mchungaji kutoka kwetu pia anahudumu katika kanisa hili
New Life.
New Life
Wapi huko Busia?
Busia, anaitwa mchungaji Steven Abwaku.
Oh, Abwako.
Yes,
Si Abwako ako Naivasha?
ni kama ni Naivasha.
Sikuelewi.
Ni Naivasha, Busia,
Busia. Ametoka Busia.
natoka Busia. Steven Abwaku. Steven Abwaku, mama yake na mama yangu ni madada, na wote madada wakuja kuolewa kwa ukoo mmoja. Sasa kwa ukoo Pastor Steven Abwaku ananiita baba. Kwanza ni yeye ndiye aliniambia ukienda popote ukipata kanisa ya New Life fika hapo mbio.
Amen.
Ndiposa nimefika mahali hapa, nami nitajua pia mimi nitabarikiwa na pia mimi nitainuliwa.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia mimi ni mtu ambaye nimepewa neema ya kuimba, nimepewa neema ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninajua kwamba Bwana Yesu atanisaidia na Bwana Yesu ataniinua. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Na kila kitu nikianza, yaani for example, nikiwa nimeitwa mahali kwa ajili ya shughuli moja mbili, ikifika hiyo siku inashindikana. Nilikuwa nimeitwa West FM kwa ajili ya utangazaji, lakini kufika huko ikashindikana.
Ulikuwa umeitwa kutangaza.
Nilikuwa nimeitwa kutangaza,
Ndio maana uko hapa Eldoret ama uko shule?
niko shule,
Wapi hapo? Hapa pole.
nimepewa kama ni kibali, kama ni neema, nimepewa neema ya utangazaji wa mpira. Wakati mmoja nilitangaza kule maeneo ya Nairobi, Jacaranda, nikakutana na mtangazaji mmoja wa Radio Citizen, Tino Oga, akaniambia kipaji unacho, na akaniuliza uko na uhusiano na beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi. Mimi nikamwambia sina uhusiano yoyote na Mwamburi. Mwamburi ni Mtaita na mimi ni Mteso, hatuna uhusiano yoyote, lakini sauti hufanana. Lakini kwa ajili najua vile mimi nimefika hapa, njia zangu zote zitafunguka. Wacha Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa baraka awatende mema.
Amen. Mwambie afunguliwe njia. Mwinulie mkono, mwambie kwa jina la Yesu. Kupitia haya madhabahu ufunguliwe njia na milango zako katika jina la Asante mwanangu, ni vizuri na ukija ujiunganishe.